بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kuimalizia juzuu ya 27, leo tutaianza juzuu ya 28, juzuu ya Qad Sami'a. Kama tulivyoeleza huko mwanzo kwamba lengo letu la kuisoma tafsiri ya sura hizi ni kupata maana sahihi na makusudio ya ayati zilizomo katika sura hizi kwa mukhtasar. Kwa hiyo tunazisoma sura hizi kwa lengo hilo. Kwa hivyo hatuna haja ya kutumia maelezo marefu katika kutoa ufafanuzi, na tulilenga kwamba Ramadhani hii tusome takriban juzuu tatu. Walillahi alhamdu, tumekamilisha juzuu mbili kwa kuanzia juzuu ya 26 ambayo ni juzuu ya Ahqaf. Tulipomaliza tukachukua juzuu ya 20 na 27 ambayo ni juzuu ya Adh-Dhariyat, na sasa tuko juzuu ya 28 ambayo ni juzuu ya Qad Sami'a. Baada ya kuwafikiana, maana ilikuwa turudi tena juu kuanzia Surat Ghafir. Kwa hiyo baada ya kuwa tumesoma, baada ya kuwa tumeafikiana kwamba tuanze juzu hii ya 28 badala ya kuanza Surat Ghafir. Kwa hiyo insha Allah leo tutaanza sura ya Qad Sami'a na tutaisoma yote. Kwa tutakwenda kwa haraka na maelezo mafupi, tutaisoma yote, si haraka ya kuvuka mpaka wala si kidogo kidogo ya kuchelewa. Na Allah akituwafikisha kesho tutaisoma Suratul Hashri yote ambayo ina aya 24. Alafu baada ya hapo sasa tukiingia Suratul Mumtahina ambayo ina aya 13, tutaangalia kwa sababu siku nazo zimeisha. Saf na Aljumaa tutaisoma kwa pamoja kwa kuwa ni fupi, tutasoma sura mbili kwa pamoja, Saf na Aljumaa. Na pia vile vile tutaangalia masala ya kuunganisha baina ya Suratul Munafiqun na nyingine inayofuatia kama ni Taghabun, alafu mwisho tutamalizia Tahrim na Talaq. Kwa tutakwenda namna hiyo. Kwa hiyo muwe makini katika jambo hili. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Qad sami'a Allah. Kwanza tutameeleza kidogo itakuwa ni bora. Sura hii ni Suratul Mujadala, ni sura iliyoshuka Madina. Suratul Mujadala iliyoshuka Madina. Imeteremka sura hii baada ya Suratul Munafiqun, ni sura ya 105 kushuka. Katika sura 114 hii ni sura ya 105, na katika sura za Madina hii ni sura ya 19. Sura hii imezungumzia mjadala uliopita baina ya mwanamke yule Khawla bintu Thalaba na Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati alipokuwa amekwenda kumshtakia mumewe Aus bin Samit kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyomfanyia, nalo ni swala la dhihari kama tutakavyoona. Lakini mjadala ulipita baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, majibishano Baina ya mwanamke huyo anaitwa Khawla bintu Tha'laba alipopeleka malalamiko yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kumshtakia mumewe Aus bin Samit radhiyallahu ta'ala anhu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza majadiliano haya. Kisha sura ikazungumzia hukumu ya lile alilokuja kulishtakia mwanamke huyo, nacho ni kitendo cha kufanyiwa dhihari na mumewe. Akaelezea nini hukumu yake. Na kadhalika sura ikazungumzia kadhia na tabia waliokuwa nayo Mayahudi pamoja na wanafiki ya kukaa pembeni na kuanza kunongonezana na kuzungumza maneno ya kuwaudhi waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akaitahadharisha tabia hiyo. Kadhalika ameizungumzia kadhia ya Mayahudi, tabia yao mbaya ya kuja katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha na kuanza kumsalimia kwa salamu zisizofaa. Dhahiri yake kama vile wanamsalimia, lakini undani wao na makusudio yao ni kumwombea laana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika sura ikazungumzia jambo la wanafiki na ikahitimisha na kuweka wazi jambo la umuhimu wa watu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukiana kwa ajili yake subhanahu wa ta'ala, na kwamba huo ni moja katika misingi ya imani na vifundo vya dini. Sasa tukianza sura hii, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika ameyasikia Allah maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kwa sababu ya mumewe. Qad sami'a Allah, hakika ameyasikia Allah qawla allati, maneno ya mwanamke ambaye tujadiluka, anajadiliana na wewe, fi zawjiha, kwa sababu ya mumewe. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika ameyasikia Allah maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kwa sababu ya mumewe. Watashtaki ila Allahi, na anashtakia kwa Allah, analalamika kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu, na Allah yasma'u tahawurakuma, anayasikia majibizano yenu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia majibizano yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni msikivu mno, muoni mno, mwenye kuona. Sami'un basir, mwenye kusikia mno na mwenye kuona mno. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha Mtume swalla sallam kwamba haya majadiliano yaliyopita baina yenu yeye ameyasikia. Mwanamke alikuja pale Mtume kumwambia Mtume swalla sallam, mimi mume wangu kafanya hivi na hivi na hivi. Mtume swalla sallam akamwambia hapana, nyinyi mmetoka mbali, yule ni mumeo, yule kadha. Ah, Rasulullah, lakini kasema hivi. Majadiliano haya yamepita kwa sauti ya siri kiasi ambacho Aisha kwenye chumba chake hapo hakusikia majadiliano yale, lakini tayari habari zake zimefika mbinguni na aya imekuja, sura hii ikateremka kwa ajili ya mwanamke huyu. Watashtaki ila Allah, na anamshtakia Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia majibizano yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim, alladhina yudhahiruna minkum, na wale ambao wanawafanyia dhihari min nisaihim, wake zao. Ma hunna ummahatihim, hawakuwa wao ni mama zao. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, na wale ambao wanawafanyia dhihari wake zao miongoni mwenu nyinyi, Hawakuwa hao wake zao ni mama zao. Dhihari maana yake ni nini? Asili ya dhihari ni mume kumfananisha mkewe na mama yake kwa kumwambia mathalan, wewe mke wangu kwangu mimi ni kama mgongo wa mama yangu, au wewe ni kama mama yangu. Mume amwambie mkewe, wewe ni kama mama yangu, akamfananisha na mama yake, au akamfananisha na moja katika viungo vya mama yake kama mgongo. Kama vile ilivyokuwa ni haramu mimi kwa mama yangu, basi na wewe pia ni kama mama yangu. Hii ni kawaida walikuwa wakiifanya sana watu wa jahilia kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuletwa sheria hii, kabla Qur'ani haijateremshwa, walikuwa wana tabia ya kufanya mambo hayo, na akishafanya hivyo yule mwanamke anajizuia naye, anakuwa ni haramu kwake. Hajamwacha, lakini bado yuko naye, ni mke wake, lakini sasa ni haramu tena kwake kuishi naye kama mkewe. Sasa wakifanya hivyo ilikuwa wakiwatesa sana wanawake. Sasa baada ya Uislamu, Aus ibn Samit anamwambia mkewe Khawla bintu Thalaba maneno mfano wa hayo. Akaona tumetoka mbali namna hii mpaka mimi nimezeeka, nishakuwa mzee, leo anakuja kuniambia hivi. Kwa nini asema hivi? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Sasa Allah anasema wale ambao wanawafanyia dhihari, yani wanawafananisha wake zao na mama zao, hao si mama zao. Ma hunna ummahatihim, hawakuwa hao ni mama zao. Huo ni uongo. In ummahatuhum illa allai waladnahum, hawakuwa mama zao ila wale ambao wamewazaa wao. In hapa ni ya in nafia, in ya nafia hapa, ya nafi hapo ya kukanusha kwamba in ummahatuhum, hawakuwa mama zao illa allai, isipokuwa wale ambao waladnahum, wamewazaa wao. Mama yako ni yule alikuzaa wewe, huyu ni mkeo, atakuwaje mama yako? Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, na hakika wao wanasema maneno mabaya na uzushi, maneno mabaya na maneno ya uzushi. Wa innahum, na hakika wao, la yaquluna, wanasema munkaran min alqawli, maneno mabaya, wazura, na maneno ya uzushi. Wa inna Allaha la afuwun ghafur, na hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Hakika Allah ni mwingi wa kusamehe. Hiyo ni aya pili. Aya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala sanatoa hukumu, anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao wanawafanyia dhihari wake zao. Tushafahamu kwamba dhihari ni nini, lakini wanawachuoni wanaeleza zaidi, wanasema ya kwamba hili haliishii kwa mtu kumfananisha mkewe na mama yake, haliishii hapo tu, au kumfananisha mkewe na moja katika sehemu ya viungo vya mama yake mzazi, bali hata atakapokuwa amemfananisha na wengineo katika watu ambao ni haramu kwake yeye kuwaoa kwa milele kwa sababu ya umahrim, kwa sababu ya umahram wake, kama vile ukamfananisha mke wako na binti yako, sasa na mtoto wangu tu hakika, sasa na binti yangu. Au akamfananisha mtu akamfananisha mke wake na dada yake, dada yake yeye mume, na wengineo katika ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya umaharamia. Unasema pia na hiyo itaingia katika mlango wa dhihar. Sasa anasema walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale ambao wanawafanyia dhihari wake zao, thumma yauduna lima qalu, kisha wakayarudia walioyasema. Fatahriru raqabatin, ni wajibu juu yao kumwacha huru mtumwa, min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana. Sigha ya musharaka hiyo, Yatamassa, kwa maana kabla hawajaingiliana. Wanawachuoni hapo wametoa maelezo mengi kuhusiana thumma yauduna lima qalu. Wengine wanasema kisha wakayarudia tena yale waliyosema. Anashamwambia mke wake anti minni kadhahari ummi, akashasema mara hiyo, alafu akarudia tena anti minni kadhahari ummi. Kwa hiyo hapo itakuwa sasa lazima dhihari ipite. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kurudia maana yake ni kufanya hivyo ukakariri. Wengine wanasema kurudia kwa maana kwamba ukajirudi sasa, ushasema vile, ushamfananisha mkeo na mama yako aliyekuzaa, sasa ashakuwa haramu kwako, alafu tena wataka kuishi naye kama mkeo. Kwamba si ushasema kwamba huyu kama mama yako, haifai. Sasa wataka kuyafuta maneno yako, wataka kuyarudi maneno yako, basi haitafaa kumgusa yeye, kumuingilia, kuingiliana naye mpaka umwache huru mtumwa. Kwa maana kile kitendo chako unataka kukifanya sasa ukae naye kama mkeo, kile ni kama vile wajirudi kwa yale uliyoyasema. Sasa ukitaka kujirudi waambiwa hapana, maadamu ulishasema vile, basi kama unataka kujirudi lipa kafara ya kumwacha huru mtumwa. Kwa maana thumma yauduna lima qal, na mengine yamesema mengi. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakayarudia walioyasema. Fatahriru raqabatin, ni wajibu juu yao kumwacha huru mtumwa. Min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana. Dhalikum, hayo tuadhuna bihi, mnaonywa kwayo, mnaonywa kwa hayo. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa mnayoyatenda ni mjuzi. Dhalikum tu'adhuna bih, hayo mnaonywa kwayo. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnayoyatenda ni mjuzi. Faman lam yajid, asiyepata mtumwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Kama kupata mtumwa watakiwa ufunge miezi miwili, mwezi wa kwanza kama hii Ramadhani mathalan. Sasa si mwezi mzima umefunga, watoka tangu mwezi mliandama mpaka mwezi utakapoandama, alafu uandame tena, miezi miwili wafunga tu, kwa sababu hukupata mtumwa. Kwa ile kauli yako uliyosema kumwambia mke wako kwamba wewe ni kama mama yangu, miezi miwili ufunge. Lakini ikiwa hukupata mtumwa, kama sasa utampata wapi mtumwa wa kumwacha huru? Huna. Kwa hiyo kufunga miezi miwili ndio inayofuatia. Faman lam yajid, na asiyepata mtumwa, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Min qabli an yatamassa, kabla hawajaingiliana. Faman lam yastati', na asiyeweza kufunga, fa it'amu 60 miskina, basi ni kulisha maskini 60. Kama kufunga uwezi, sharti uwe uwezi, kwa sababu ya maradhi na mambo mengine katika nyudhuru, basi uwalishe maskini 60. Dhalika, mmeambiwa hivyo, litu'minu billahi wa rasuli, ili mumuamini Allah na mtume wake. Dhalika, mmeambiwa hivyo, litu'minu billahi wa rasuli, ili mumuamini Allah na mtume wake. Wa tilka hududullahi, na hiyo ni mipaka ya Allah. Allah ameweka mipaka yake, kwamba usiseme hivi, usifanye hivi, ukifanya hivi, mipaka tayari ishawekwa, usiivuke. Walilkafirina adhabun alim, na wanastahiki makafiri adhabu yenye kutiwa uchungu. Walilkafirina adhabun alim, na wanastahiki makafiri adhabu yenye kutiwa uchungu. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu, hakika wale ambao wanamukhalifu Allah na mtume wake wataangamizwa. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu, hakika wale ambao wanamukhalifu Allah na mtume wake wataangamizwa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yao. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyoangamizwa waliokuwa kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinat, Hakika tumeteremsha aya zilizo wazi. Walilkafirina adhabun muhin, na wanastahiki makafiri adhabu yenye kutia unyonge. Muhinun, yenye kutia unyonge, yenye kutweza. Tumewaandalia makafiri adhabu ya aina hiyo. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, katika siku atakayowafufua wao Allah hali ya kukusanyika wote. Yauma yab'athuhumullahu jami'an, katika siku atakayowafufua wao Allah hali ya kukusanyika wote. Fayunabbi'uhum bima amilu, kisha awajulishe wao kwa yale waliyoyatenda. Fayunabbi'uhum, kisha awajulishe wao bima amilu, kwa yale waliyoyatenda. Ahsahu Allahu wa nasuhu, ameyadhibiti Allah na wao wameyasahau. Ahsahu Allah, ameyadhibiti Allah, wa nasuhu, na wao wameyasahau. Watu wameyatenda, yashapita, hawana tena taarifa, kumbe mambo yamethibitiwa. Inna ahna ishatan qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Al-Imam Ibn al-Wardi katika lamia yake asema hakika yale maisha matamu uliyamaliza, yale maisha mazuri, inna ahna ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha, ladha yake ishaondoka, wal ithmu hal. Kwa hiyo ahsahu Allah wa nasuhu, ameyadhibiti Allah na wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahidun, na Allah ndiye kila kitu ni shahidi. Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, hivi hujui kwamba Allah anayajua yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini? Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, hivi hujui kwamba Allah anayajua yaliyoko mbinguni na yaliyoko ardhini? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna mnong'ono wa watu watatu ila yeye ni wanne wao kwa elimu yake, kama tulivyosoma jana katika maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, akaeleza kwamba Allah tabaraka wa taala ni mustawin ala arshihi wa ilmuhu fi kulli makan la yakhlu minhu makan, kwa haiepukani na mahali popote elimu yake. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala watano ila yeye ni wasita wao. Wala adna min dhalika, wala wachache kuliko hao. Wala adna min dhalika, wala wachache kuliko hao. Wala akthara, wala wengi zaidi ya hao. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, ila yeye pamoja nao kwa elimu yake popote walipo. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm alqiyama, kisha Allah atawajulisha wao, kisha atawajulisha wao walioyatenda siku ya kiyama. Siku ya kiyama ndio siku atakayojulishwa hayo walioyatenda. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah kwa kila kitu ni mjuzi. Kwa hiyo hiyo naba itatolewa katika dharf ambayo ni siku ya kiyama. Habari hiyo itatolewa ndani ya siku ya kiyama. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi waoni wale ambao wamekatazwa kunong'onezana au kunong'ona? Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi huwaoni wale ambao wamekatazwa kunong'ona? Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarudia yale waliokatazwa. Hairuhusiwi kukaa watu mkanong'onezana. Idha tanaja ithnani, idha kuntum thalatha, mtakapokuwa watatu, fatanaja ithnani, kisha wakanong'onezana watu wawili, simekatazwa? Haifai, kwa sababu msifanye hivyo, kwa sababu ile waudhi waumini. Kwa mmekaa nyinyi watu wawili mnazungumza, wanong'onezana tu, mwenzenu yuko pembeni pale, haifai, acheni mambo hayo. Au mko watu watatu wanne, watu watatu mathalan mmekaa, wawili mwanza kuzungumza kilugha chenu, para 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 para, mwenzenu haelewi kitu, na nyinyi mwajua mwazungumza lugha yote mwajuana, haifai, kwa sababu linamhuzunisha yule. Na kuna watu wana tabia hizo, kuna watu tabia zao ni hizo, lakini lengo lao ni kupanga njama mbaya au kuwasengenya watu.
Sasa hivi waoni wale ambao wamekatazwa kunong'ona kisha wanarudia yale waliokatazwa? Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu, hivi huwaoni wale ambao wamekatazwa kunong'ona kisha wanarudia yale waliokatazwa? Wayatanajawna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasul, na wananong'onezana kwa mambo ya dhambi na uadui na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatanajawna bilithmi waludwani wa ma'siyati rasuli, na wananong'onezana kwa mambo ya dhambi na uadui na kumwasi Mtume. Wa idha jauka, na wakikujia wewe, hayyauka, wanakuamkia, bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa asivyoamrisha Allah. Bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa asivyoamrisha Allah. Wanapokuja kukusalimia wewe Muhammad, wanakupa salamu na kukusalimia wewe kinyume na vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana walikuwa wanafiki, hasa hasa Mayahudi, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamwambia assalamu alayka, assalamu alayka. Ile salamu ile hawaisemi kama inavyotakiwa, wanasema assalamu alayka, kwa maana mauti yawe juu yako. Kwa hiyo akisema haraka haraka assalamu alaykum, utajua kama akisema salamu, kumbe kasema mauti yawe juu yako. Walikuwa wanamwapiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwombea mabaya. Hayyauka, wanakuamkia bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa asivyokuamrisha Allah. Wayaquluna fi anfusihim, na wanasema, wanajisemea kwenye nafsi zao. Wayaquluna fi anfusihim, na wanajisemea kwenye nafsi zao. Yani wakishasema vile sasa, huyu si, wanasema huyu si mtume huyu, sasa mbona tutamtukana hivi, tutamwambia hivi, alafu hata mwenyewe hajui, huyu sijifanya mtume. Wajisemesha kwenye nafsi zao. Wayaquluna fi anfusihim, na wanajisemesha kwenye nafsi zao, laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, basi si angetuadhibu sisi Allah kwa yale tunayoyasema. Laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, basi si angetuadhibu sisi Allah kwa yale tunayoyasema. Kama huyu ni mtume kweli, tungeadhibiwa sisi. Mtu anamwambia assalamu alaikum, kama kweli ni mtume, tungeteremshwa adhabu sisi. Wanasema hivyo. Kwa hiyo wafanya mambo mabaya, alafu mambo mabaya yale ndio tule ushahidi wa kwamba huyu si mtume huyu, tuliwaambia tu, atuzuga tu huyu hapa. Angekuwa mtume tungeadhibiwa sisi. Laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, basi si angetuadhibu sisi Allah kwa yale tunayoyasema. Hasbuhum jahannam yaslaunaha, unawatosha wao moto wa jahannam watakaoingia. Hasbuhum jahannam, au inawatosha wao jahannam, yaslaunaha, watakayoingia. Fabisa almasiru, na iwe mbaya kabisa hiyo jahannam kwa marejeo. Fabisa almasiru, na iwe mbaya hiyo jahannam kwa marejeo. Kama kuna mahali pa kurejea, basi jahannam ni mahali pabaya kabisa. Na utaambiwa utarejea kwenu, utakurudisha mahali fulani, utarejea, utakurudisha jela. Yote hayo ni sahli kuliko kuambiwa kwamba marejeo yako ni kwenye jahannam. Fabisa almasir, na iwe mbaya hiyo jahannam kwa marejeo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha tanajaitum, mkinong'onezana. Idha tanajaitum kwa musharaka, mkinong'onezana, fala tatanajau bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul, basi msinong'onezane kwa madhambi na uadui na kumwasi mtume. Watanajau bilbirri wattaqwa, na nong'onezaneni kwa wema na kumcha Allah. Kikaa kwenye siri zenu kuzungumza, zungumzeni maneno ya wema na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wattaqullaha alladhi, na muogopeni Allah, mcheni Allah ambaye ilayhi tuhsharun, kwake yeye mtakusanywa. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Allah ambaye kwake yeye mtakusanywa. Innama najwa minash shaitani, hakika si vingine kunong'onezana kunatokana na shetani. Shetani ndio anawatia Anawasukuma watu wafanye vitendo kama hivi vya kunong'onezana pembeni kinyume na wengine. Innama najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu, hakika si vingine kunong'onezana kunatokana na shetani ili awahuzunishe wale ambao wameamini. Walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah, wala hakukuwa ni mwenye kuwadhuru chochote ila kwa idhini ya Allah, wala hakuwa ni mwenye kuwadhuru wao chochote ila kwa idhini ya Allah. Hiyo minong'ono yao na siri zao wanazozifanya haziwezi kuwadhuru. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Allah peke yake wategemee waumini. Waumini wamtegemee Allah. Kama kuna tabia hizo zinafanyika, wala usihuzunike wewe. Wewe tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hawatakudhuru. Ya ayyuhalladhina amanu, jambo jingine hilo idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha qila lakum tafassahu fil majalis, mkiambiwa wapeni wenzenu nafasi katika vikao, fafsahu, basi wapeni nafasi, yafsahillahu lakum, na atakupeni nafasi na nyinyi Allah tabaraka wa taala. Yafsahillahu lakum, na atakupeni Allah nafasi na nyinyi, na atakupeni nyinyi Allah nafasi, kwa maana kwamba na nyinyi mtapewa nafasi katika janna, atawakunjulia katika dunia. Wa idha qila nshuzu, na mkiambiwa ondokeni mwapishe wenzenu. Wa idha qila nshuzu, na mkiambiwa ondokeni mwapishe wenzenu, fanshuzu, basi ondokeni. Hebu fulani fanyeni, ondokeni kidogo, wapisheni hawa hapa, ondokeni, hebu nafasi kidogo, toa nafasi, toeni nafasi, using'ang'ane ukamtanua tu zaidi kwamba sikae mtu, ukakaa nafasi ya watu wawili na watu watatu, wenzako wamesimama, hutaki kutoa nafasi, uchoyo wa nafasi, usifanye hivyo. Wa idha qila inshuzu fanshuzu, na mkiambiwa ondokeni muwapishe wenzenu, basi ondokeni. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Allah wale ambao wameamini katika nyinyi. Walladhina utul ilma darajatin, na wale ambao wamepewa elimu kwa daraja nyingi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, atawanyanyua Allah wale ambao wameamini katika nyinyi. Walladhina utul ilma, na wale ambao wamepewa elimu darajati, kwa daraja nyingi. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah kwa mnaoyatenda ni mjuzi. Aya zote zinahitaji maelezo mapana na kusoma akwali za ahlul ilm, lakini jua limekutwa ile. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul, enyi ambao wameamini mkitaka kusemezana na mtume. Hii ni adhabu nyingine. Ilikuwa mara mtume ikawa na watu, anakuja mtu Rasulullah, amtaka mtume sallallahu kidogo asitongee hapo pembeni, azungumze na mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoka hivi mtu mwingine, Rasulullah, mimi nilikuwa na mazungumzo kidogo naye. Sasa ataabika, enda kwa huyu, kutoka hapa enda kwa huyu, mara huyu kamvuta, na ana mambo mengi, lakini watu wamhitajia. Sasa ikateremka aya hii tena, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha najaitumur rasula, mkitaka kusemezana na mtume, yani kwa simu, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni kabla ya kusema kwenu sadaka. Toeni sadaka kwanza, kama una 3000 5000 toa kwanza, alafu mseme na mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu watapungua kwanza Kwa kumbe kusema naye pesa. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni kabla ya kusema kwenu sadaqa. Dhalika khairun lakum wa athhar, hilo ni khairi kwenu na ni lenye kuwatakasa. Dhalika khairun lakum wa athhar, hilo ni kwenu nyinyi na lenye kuwa, hilo ni bora, ni khairi kwenu na lenye kuwatakasa. Fa in lam tajidu, na mkitopata, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe mwingi wa kurehemu. Aashfaqtum, je mnaogopa?
Aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, je, mnaogopa kutanguliza kabla ya kusema kwenu sadaka? Mwogopa sasa sadaka, mwogopa ha? Fa idh lam taf'alu, basi msipofanya, wataba Allahu alaykum, na hali ya kuwa Allah amewasamehe, faqimu ssalah, basi simamisheni swala, wa atu zakah, na toeni zaka, wa atiu Allah wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake, wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi kwa mnaoyatenda. Ikafutwa ile hukumu, ikawa sasa basi sio lazima kutoa sadaka. Inasemekana ni mtu mmoja tu ndo alianza hilo, halafu baadaye aya ikafutwa, watu wakafanya wepesi basi, lakini msifanye sana hivyo, kila mara umuite mtume, mara kila mara hivyo, mfahamu. Kwa hiyo aya hii ikafutwa. Inasemekana kwamba alifanya hivi Ali bin Abi Talib, sijakumbuka usahihi wa riwaya ile, lakini aliposhuka aya hii akatoa pesa, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa sadaka yani. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman, hivi huwaoni wale ambao wamewapenda watu ambao ghadiba Allahu alaihim, amewaghadhibikia Allah juu yao. Alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, hivi huwaoni wale ambao wamewapenda watu ambao amewaghadhibikia Allah juu yao. Ma hum minkum, hawakuwa wao ni katika nyinyi, wala minhum, wala minhum, wala hamkuwa nyinyi ni katika wao. Ma hum minkum wala minhum, hawakuwa wao ni katika nyinyi, wala hamkuwa nyinyi ni katika wao. Wayahlifuna ala alkadhib, na wanaapa kwa uongo, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Wanafiki na wengineo, hasa wanafiki wanadhihirisha mapenzi kwa wale ambao wamekufuru, wakija na sura mbili mbili kuonyesha huku, idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum, au wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'd qalu atuhaddithunahum. Mayahudi sasa wana sura mbili mbili, wanawapenda wanafiki na huku wanadhihirisha, wanawapenda makafiri na washirikina huku wanadhihirisha kuwapenda waumini. A'adda Allahu lahum 'adhaban shadida, amewaandalia wao Allah adhabu ngumu. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya kabisa yale waliokuwa wakiyatenda. Hakika yamekuwa mabaya yale waliokuwa wakiyatenda. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wamevifanya viapo vyao vya uongo kuwa ni ngao, wakawazuilia waumini njia ya Allah. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamevifanya viapo vyao vya uongo kuwa ni ngao. Fasaddu an sabilillah, wakawazuilia waumini njia ya Allah. Falahum adhabun muhin, basi watapata wao adhabu yenye kutia unyonge. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, haitawazuilia wao mali yao wala watoto wao na adhabu ya Allah kitu chochote. Kwa kuwa eti wana mali au wana watoto wengi, hawatawasaidia hao, hawatakuwa ni sababu ya kuwakinga wao na moto wa Jahannam. Ulaika ashabun nar, ulaika ashabun nar, hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo ni wenye kukaa milele. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, kumbuka siku atakayowafufua Allah wao wote, hali ya kukusanyika wote. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, kumbuka siku atakayowafufua wao Allah hali ya kukusanyika wote. Fayahlifuna lahu, watamuwapia Allah, kama yahlifuna lakum, kama wanavyowaapini nyinyi eti wao ni Waislamu. Kama yahlifuna lakum, kama wanavyowaapini nyinyi eti wao ni Waislamu. Wayahsabuna annahum ala shay'in, na wanadhani kwamba wao wataambulia kitu.
Wayahsabuna annahum ala shay, na wanadhani kwamba wao wataambulia kitu. Ala innahum humul kadhibun, fahamuni kuwa wao ndio waongo. Wanadhani wataambulia kitu kwa uongo wao, wana kitu watapata, hawatapata kitu. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allahi, amewaghilibu wao shaytani. Istahwadha alaihim ash-shaytanu, amewaghilibu wao shaytani. Faansahum dhikra Allahi, akawasauliza wao dhikri ya Allah, wakasahau, akawasauliza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la shetani. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la shetani. Hum ala inna hizba shaitani humul khasirun. Fahamuni, sababu ala ni adati ya tanbihi. Ala fahamuni, tanabahini, inna hizba shaitani humul khasirun, kwamba kundi la shaitani ndilo lililokula hasara, ndilo lililokhasirika. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale ambao wanampinga Allah na mtume wake hao ni katika madhalili. Innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale ambao wanampinga Allah na mtume wake hao ni katika madhalili, watu duni kabisa, madhalili, watadhalilika duniani na akhera. Wale ambao kazi yao kupingana na yale yaliyoleta Allah na mtume wake lazima wawe katika udhalili. Kataba Allahu, ameshaandika Allah, la aghlibanna ana wa rusuli, wallahi nitashinda mimi na mitume wangu. La aghlibanna ana wa rusuli, ninaapa nitashinda mimi na mitume wangu. Inna Allaha qawiyyun azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu mwenye kushinda. Inna Allaha qawiyyun azizun, hakika Allah ni mwenye nguvu mwenye kushinda. Aya mwisho, la tajidu qauman, hutawakuta watu ambao yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Allah na siku ya mwisho, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, wanampinga, wanawapenda wale ambao wanampinga Allah na mtume wake, walau kanu abaahum, wajapokuwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni jamaa zao. Haiwezekani ukamkuta mtu ni muumini wa kweli, anamwamini Allah, anaamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, alafu bado pamoja na imani yake hiyo anampenda mtu ambaye ni adui anayepiga vita dini ya Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani ukamkuta mu'min yuko katika hali hiyo, hata kama huyo adui huyo anayepiga vita dini ya Allah tabaraka wa taala akiwa ni baba yake au ni mwanawe wa kumzaa au ni ndugu yake au ni jamaa yake, yeye haangalii. Maadamu huyo anayepiga vita dini ya Allah atatangaza uadui na yeye. Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Ulaika, hao wenye kuamini, kataba fi qulubihimul imana, amethibitisha Allah katika nyoyo zao imani. Kataba kwa maana amethibitisha hapo Ulaika, hao wenye kuamini, kataba fi qulubihimul imana, amethibitisha Allah katika nyoyo zao imani. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, na amewatia nguvu wao kwa Roho Mtakatifu atokaye kwake, Jibril na wengine, Jibril. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na atawaingiza wao katika pepo ambazo zinapita chini yake mito. Khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo. Khalidina fiha, hali ya kuwa ni wenye kukaa milele humo. Radiyallahu anhum, amewaridhia Allah wao. Waradhu anhu, na wao watamridhia. Radiyallahu anhu, amewaridhia Allah wao. Waradhu anhu, na wao watamridhia yeye. Ulaika hizbullahi, Hao ni kundi la Allah. Ala, fahamuni, zindukeni, inna hizballahi humul muflihun, kwamba kundi la Allah ndilo lenye kufaulu. Fahamuni kwamba kundi la Allah lenye kufaulu. Utaratibu mgumu sana wa kusoma haraka haraka hivi ayati za Qur'an mpaka kumaliza sura, maana kuna aya nyingi zinahitaji maelezo. Lakini sitafunza Ramadhani ishaisha, siku hazitoshi, tumalize juzuu hii ya 28. Kwa ndio maana tunakwenda namna, lakini kulikuwa panahitaji ufafanuzi na maelezo mbalimbali, akwali za ahlul ilm, lakini kunaeleweka, sio? Mnaelewa kidogo sana. Utaratibu mgumu sana. Afande ungesoma nusu. Basi hii ndio tushaisoma hivi, inshallah sura itakayokuja inshallah itakayofuatia sura al-Hashr tutasoma nusu na maelezo inshallah, kama tulivyokuwa tukifanya katika sura nyingine. Basi tutaishia hapa kwa leo. Tafadhali. Naam.
Hii sheria Mwenyezi Mungu kuhusiana na yule ambaye anafanya dhihari ya mkewe.
Naam. Unakuja munasaba?
Muislamu mwanamume ambaye katika mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, akamwingilia mkewe,
Mbona unasoma swala la dhihari kwanza? Nimekusikia kama uliza dhihari, alafu tunazungumzia swala la Muislamu amwingilie mkewe mchana Ramadhani.
yaani nazungumzia dhihari ni mkewe kwa mwanamume ya kwanza haribu Ramadhani, Muislamu kuanzia mchana haribu mchana alafu akishindwa
Inanasibiana vipi hiyo?
kwamba ni Muislamu mwanamume kamwingilia mkewe mchana hukumu yake
Kama hiyo.
baada ya kama kufunga akiwa ameshindwa yote matatu,
Kwa nini ashindwe? Hawezi kufunga, hawezi kulisha maskini. Tasamehe, inna Allaha ghafurur rahim. Kama hawezi, kama yule sahaba alikuja akawa hawezi, lakini hukumu yake ni kama hii.
Hii dhihari inakuwa ni mume anamtamkia bibi yake mke naye akamwambia
Haidhuru, kwa sababu haidhuru. Kama mke akimwambia mume wake, wewe kama baba yangu tu, hayana mamlaka, haitadhuru. Au sura turudi tena kesho, tosha hivi hivi, shafahamu kidogo bwana.
Huyu atakayefunga atakayelisha maskini 60 atalisha kwa siku moja maskini 60.
Vile anavyotaka, akitaka siku moja au kusali maskini 60 au maskini mmoja kumlisha mara 60, au kama ni maskini 6 ukawalisha siku 10, au maskini 10 ukawalisha siku 6, vile utakavyoona. Min awsati ma tutimuna ahlikum, kwa chakula cha kati na kati mnacholisha ahli zenu, sio kwamba wasalisha maskini 60 ukawaita ukawapikia ugali tu na bamia, kuleni. La, vile kati na kati mnapokula nyinyi wenyewe, kwa sababu ugali huu ni maji tu na unga na bamia, wakata bamia tia chumvi tu basi, pengine hata shilingi 800 zisifike. Naam,
Ikiwa miongoni mwa miezi ambayo anatakiwa mtu amemwita mkewe anakuwa ni sawa na mama yake, anatakiwa afunge miezi hiyo, imeambatana mwezi wa Ramadhani, vipi atahesabia?
hawezi kuhesabia. Alafu miezi iko mingi tu, kwa hiyo subiri mpaka karibu na Ramadhani ndio afunge. Na lazima iwe mutatabi'ain, yenye kufuatana. Kama haifuatani imebatilika. Yaani mathalan umefunga mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukafunga siku 20 alafu ukaacha, zote zile zimeisha, zimebatilika. Tena baadhi ya wanachuoni wanatia ugumu kusema hata kama ukiumwa, lakini sawa sawa kwamba ukitokea udhuru wowote wa kisheria ukatokea kwamba hukuweza kuendeleza,